Sisi tunachosema kwamba inshallah mambo haya kama wanataka muungano tuyamalize, kama hawataki tuwabiane. Muungano hatukufaradhishiwa wala hatukusuniwa. Kazi yetu ni kusimamia maslahi ya nchi hii. Na mimi niseme hapa, mimi nawashangaa ndugu zetu wa Tanganyika, nchi lote lile, yani kama jitu kubwa, lakini anasumbuliwa na kijijipu kijipele kiko hapa kwenye uso, hafanyi jengine, anashughulika, lazima tumdhibiti, lazima tufanye. Bwana, unapitwa na wenzako. Tanganyika kupitwa na Rwanda, eti jamani, Tanganyika ya kupitwa na Rwanda, wakidi wao wameshughulika hichi kijipu hichi, kiache Zanzibar yake, fanya na yako, twende mbele sote. Tunasemaje? Tanganyika jamani, wafanye ya kwao, wanayo ile nchi tajiri, lifanye ya kwake, twende na ya kwetu, tushirikiane, nchi hii itakwenda mbele. Ndio tunalokwenda kulipambania. Kama wenzetu Tanganyika, sisi tutakwenda kuwafunua macho. Bwana, mnacheleweshwa. Na mifano ipo. Mwaka 2015 baada ya uchaguzi, Marekani wameinyima Tanzania bara dola milioni 600 chini ya MCC kwa sababu tu eti wanalinda Zanzibar. Baada ya uchaguzi wa Zanzibar kuharibiwa kwa amri yao wa Tanganyika, Rais Kikwete akaona potelea mbali, lakini sisi wazikose, Tanganyika wakose dola milioni 600 za kugaiwa, sio za mkopo, zitumike kupeleka umeme vijijini kwenye miradi ya REA, wakazikosa. Sasa tunawaambia ndugu zetu wa Tanganyika, acheni tumalize uchaguzi, serikali tutakuja kuwasaidia kazi. Nishamwambia KCM pale Panazito, kazi iliyowashinda tutakuja kuwasaidia. Muungano kunyooka si kwa faida tu ya Zanzibar, na faida pia kwa wenzetu Tanganyika.